Mambo vipi mtazamaji wetu, tunakushukuru kwa kuendelea kuifuatilia Mbwaduke Stats Spoti Next Level. Mimi ni Binti Po Imelda Po, niko hapa kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo. Leo hii nitaenda kugusia wawakilishi wetu kutoka hapa nyumbani Tanzania kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Waliyesalia ama aliyesalia ni Wekundu wa Msimbazi mara baada ya Coastal Union Wanamangushe kutolewa nje ya mashindano. Anaenda kukutana na nani? Ndio hicho ambacho naenda kuzungumza nacho hapa na Ramadhani Mbwaduke. Ni Al Ahly Tripoli kutokea pale nchini Libya ndio ambao anaenda kukutana na Wekundu wa Msimbazi katika raundi inayofuata ili kutafuta mshindi kwenda katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho kwa msimu huu 2024 2025. Tunapewa nguvu kubwa sana na chuo cha ualimu UKA, chuo ambacho kinatoa kozi mbalimbali, kozi ya ualimu kwa shule za awali pamoja na shule za msingi. Kama unahitaji kuwa mwalimu bora, kama unahitaji elimu bora ili ukapate kutoa kwa ajili ama kuenda kufundisha ukapate kuwapatia watoto wa shule za awali pamoja na shule za msingi, chuo cha UKA ndio jibu lako. Nambari za simu unazoziona zinazopita kwenye skrini yako ndio nambari za simu ambazo unaweza kuwapigia. Wapigie, pata fomu yako. Tunafahamu muhula masomo kwenye msimu ujao unaenda kuanza hivi karibuni. Chukua fomu yako, nenda kwenye chuo cha UKA ukapate elimu bora ili ukapate kutoa na kwenye vizazi vijavyo. Mimi ni Binti Po Imelda Po, tunaenda kuwagusia Al Ahly Tripoli na Wekundu wa Msimbazi ambao ndio hatua inayofuata ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Naam.
Uko vizuri?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi mzima, hofu kwako Binti P.
Mimi niko vizuri na hali ya hewa inaruhusu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa. Ramadhani Mbwaduke, tumekutana hapa kwa ajili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mwakilishi wetu hapa nyumbani Tanzania ni Wekundu wa Msimbazi mara baada ya Wanamangushi Coastal Union kuondolewa katika mashindano. Tuambie kwanza yule ambaye anaenda kukutana naye na ushiriki wake na historia yake na namna ambavyo na kikosi kwa ujumla kuhusiana na hiyo, tukianza kwanza na timu yenyewe Al Ahly Tripoli.
Al Ahly Tripoli ni timu ambayo Watanzania tunapaswa kuwa na hasira nalo na tutamani itoke msimu huu, kwa sababu wametoka kutoa timu yetu nyingine ya Tanzania, Uhamiaji ya Zanzibar. So unajua Uhamiaji ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulikuwa na timu takriban 6 kwenye michuano ya kimataifa msimu huu. Zimebaki 2 kwa sababu Coastal Union imetoka, Azam ametoka, Uhamiaji ametoka, JKU ametoka. Sasa ndio Simba wanaenda kucheza nao kabisa.
Baki baba wa soka.
Sasa Simba ndio anaenda kucheza nao Al Ahly Tripoli. Hii Al Ahly Tripoli sio ya kuichukulia poa hata kidogo. Ni miongoni mwa klabu kubwa kule nchini Libya. Yenyewe ina hadhi ya Simba na Yanga kwa Tanzania. Wao na Al Ittihad ndio timu kubwa, ndio dabi katika nchi ya Libya. Wote wako Tripoli, ndio dabi. Lakini tuna historia nzuri. Hivi karibuni, misimu ya hivi karibuni waliwahi kuja kucheza hapa kombe la shirikisho, walicheza na Biashara kama unakumbuka ya Mara, wakafungwa 2-2. Mabao yalifungwa na, kama tunakumbuka vizuri, hapana, Deogratias Mafie, pasi ya Dennis Nkane ambaye yuko Yanga, lakini pia Deogratias Mafie sasa hivi yupo Kagera Sugar. Alafu bao lingine lilifungwa na Atupele Green kama tunakumbuka vizuri, pasi safi kutoka kwa Redondo, Ramadhani Chombo Redondo. Waliofunga 2-2, alafu Biashara wakashindwa kusafiri kwenda kucheza mechi ya marudiano ambayo Watanzania tulikuwa na matumaini isonge mbele, ndio hawa. Lakini kwa msimu huu hawa Al Ahly Tripoli wamepania haswa baada ya kukosa ubingwa katika ligi kuu ya Libya ambako mabingwa ni Al Nassr, lakini pia kukosa tiketi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Nguvu zao kwa msimu huu, kwanza kutoa ubingwa ligi kuu ya kwao Libya, lakini pia kufika mbali na kutoa ubingwa ikibidi michuano hii ya kombe la shirikisho ambayo inaenda kucheza na Simba. Tukumbuke msimu wa 2022-2023 hawa Al Ahly Tripoli waliishia nusu finali, si ndio? Sasa ule msimu ambao Yanga walifika finali, wao waliishia nusu finali kama tunakumbuka vizuri. Sasa ndio hawa. Lakini kudhihirisha namna gani wamepania katika michuano hii, wameimarisha kikosi chao hivi karibuni. Kocha wao Shukri Al-Qatwa na management kwa ujumla wameongeza wachezaji takriban 6 wapya, damu changa wengine, ili kuongeza nguvu, kwa sababu kikosi chao cha msimu uliopita kilihusisha wachezaji wengi wazoefu, lakini wengine umri umekwenda sana. Sasa katika kuongeza nguvu wameongeza wachezaji 6, akiwamo wachezaji kama Tarik Bishara, mchezaji kama Al-Jazuli ambaye ni mshambuliaji kimataifa kutoka Sudani. Wanao wachezaji kama Dendu ni miongoni mwa wale ambao wameongeza, lakini kuna mshambuliaji kijana kabisa anaitwa Ali Belkaid. Kati ya wachezaji 6 wapya walioongeza ni pamoja na hao. Na pia katika kuonyesha Ni kwa namna gani Al Ahly Tripoli wameupania msimu huu hususan katika michuano ya kimataifa ikiwemo hii ya kombe la shirikisho wanaokwenda kucheza dhidi ya Simba? Ni kwamba hivi karibuni pia wamemsajili mshambuliaji wa kimataifa kutoka Angola Agostinho Mabululu kutoka katika klabu ya Al Ittihad ya kule Alexandria nchini Misri. Huyu ni miongoni mwa wafungaji bora katika msimu uliopita katika ligi kuu ya Misri akiwa na mabao 11. Wamemsajili kwa kazi moja tu kubwa, nayo ni kuwapachikia mabao hususan katika mechi muhimu ikiwemo hii dhidi ya Simba. Hawa Al Ahly Tripoli katika ligi kuu ya Libya msimu uliomalizika 2023-24, wao katika kundi lao la pili. Unajua kule kwenye ligi yao huwa wanafanya hivi, hapa lazima tufafanue kidogo. Huwa wana makundi mawili. Kuna kundi la kwanza na kundi la pili. Kundi la kwanza lilikuwa na timu 10, kundi la pili lina timu 11, ndio walokopa wanashiriki Al Ahly Tripoli. Sasa kwenye kundi lao, manake kwa sababu timu 11 wamecheza mechi 20 20, home and away, home and away, mechi 20. Na ile kundi lingine wamecheza mechi ngapi? 18 18, kwa sababu ni timu zenyewe zipo timu 10, wakati huko 11. Sasa washindi wale timu ya kwanza, ya pili, ya tatu katika kila kundi wanatengeneza kundi lingine dogo lenye timu 6, ligi ndogo, play off, wenyewe wanaita coronation stage. Kwenye coronation stage ndipo unapata bingwa wa ligi kuu ya Libya, tiketi ya kufuzu ligi ya mabingwa barani Afrika, maana nao wanapeleka timu 4 kama sisi, kwa sababu wao ligi yao ni ligi kuu bora nambari 10 barani Afrika. Sisi ni ligi kuu bora namba 6. Sasa katika timu 4 zile wao wamemaliza nafasi ya tatu katika ile coronation stage inayotoa bingwa. Kwenye lile kundi la pili wao waliongoza. Walimaliza na pointi 48 katika mechi 20, ambayo tunaweza tukaona hapo ni performance ya 80%, kwa sababu pointi 48 kwenye mechi 20 utakiwa upate pointi 60. Walifunga mabao 29, wakaingia sasa katika ile coronation stage. Kwenye coronation stage hakuna mbwembwe. Zinachezwa mechi 5 tu, kwa sababu si timu 6. Mechi moja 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 moja, mwisho wa siku anapatikana bingwa. Al Nassr mechi 5 mwaosha wote, wampiga wote. Mechi 5 ameshinda 5, ndio mabingwa. Wao hawa Al Ahly Tripoli katika mechi 5 wameshinda 2, sare 1, wamekalishwa mechi 2. Wamefunga mabao 6, wameruhusu mabao 6. Wanafunga wanaruhusu. Sawa. Kwa hiyo wakamaliza katika nafasi ya tatu, bingwa Al Nassr, wao ndio maana wanashiriki kombe la shirikisho. Kwa hiyo hii ndio Al Ahly Tripoli, kama unataka kuielezea tu kwa ujumla jumla, nimejaribu kusummarize kuelezea uwezo wake katika msimu uliopita wa kule katika ligi kuu ya Libya na nafasi waliomaliza na tabia yao ya kufunga na kuruhusu. Yes.
Mchezo ambao wametoka kucheza na Uhamiaji, michezo yote miwili imechezwa kule nchini Libya. Wanakuja nyumbani Tanzania kwa sababu sisi klabu kama Simba ina uwezo wa kusafiri kwenda na kurudi, na uwanja na viwanja hapa nyumbani Tanzania vya kutumika vipo. Kwa namna ambavyo wanaruhusu magoli na safu ya ushambuliaji hii ambayo tumeiona wametesti mitambo na Al Hilal Omdurman wametesti mitambo kwenye ligi kuu Tanzania bara kuelekea katika mchezo huu na tabia yao ya kuruhusu. Huoni kama inaenda kuwa favor katika mchezo wa Simba?
Ndio, kwenye makaratasi Simba wako bora zaidi kuliko Al Ahly Tripoli. Hapa tunapozungumza Simba kwa mujibu wa viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF, msimu wa 23-24, hapa ndo watu wengi wanakumbuka Simba ya 7 kwa ubora. Lakini tumeshaingia 24-25, Simba ya 6 kwa ubora. Lakini viwango vya msimu uliopita 23-24 ndio huwa vinatumika 24-25. Vya 24-25 vitatumika 25-26 katika mipango ya CAF. Vya 25-26 vitatumika 27-28, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hapa tunapozungumza Simba ni ya 6 kwa ubora barani Afrika. Lakini hawa Al Ahly Tripoli ni ya 33 kwa ubora barani Afrika. Unaona tofauti eh? Kwa hiyo kwenye ubora kwenye makaratasi Simba wako juu juu mno kulinganisha na Al Ahly Tripoli. Lakini ni kwamba changamoto iliyopo ambayo sasa hatuwezi tukachukulia poa kwenye makaratasi, wao nao wamepania mno michuano hii, nimekwambia mpaka wamefanya usajili mpya wa wachezaji 6 wapya, wengi ni damu changa kwa ajili ya kumuongezea nguvu mwalimu Shukri Al-Qatwa ili wafike mbali. Sawa. Lakini pamoja na yote kuna baadhi ya maeneo ambayo tunaweza kusema Simba wana faida zaidi, wana advantage. Simba wao kama nilivyotoka kuelezea ni timu ambayo yenye hadhi kubwa zaidi. Simba wakati wao wameongeza wachezaji 6, Simba nao wameongeza wachezaji ambao wana ubora wa hali ya juu kujaribu kuitimizia mipango yake kwa msimu wa 24-25. Wao wana Shukri, Simba wana Fadlu Davids, kocha ambaye ni raia wa Afrika Kusini. Hivi karibuni alikuwa katika benchi la ufundi, kocha msaidizi katika timu ya Raja Casablanca ambao walitoa ubingwa wa ligi kuu ya Morocco Msimu uliopita 23-24. Lakini hawa Al Ahly Tripoli kwenye kikosi chao ukiondoa hawa wapya walioongezeka hapo kabla, kuna wachezaji waliokuwa wanawatumia zaidi msimu uliopita 23-24, wengi wao umri umekwenda sana. Hapa pana faida nayo kidogo. Simba si wana damu changa wengi. Ikitokea kwa mfano mwalimu Shukri akaja kupanga wale ambao ndo wanawategemea sana katika msimu uliopita 23-24, baki Simba kabla hata ya kucheza wana faida ya kuwa na nishati zaidi, wachezaji wao wenye kasi zaidi, kwa sababu ya umri average Simba wana umri wa chini kulinganisha na Al Ahly Tripoli. Katika kuyasema haya, wacha nikupe ushahidi. Msimu uliopita katika ligi kuu ya Libya, kwenye mechi mojawapo niangalie kama mfano, walicheza dhidi ya Al Ahly Benghazi ya Benghazi katika ligi kuu ya Libya. Kwenye hiyo mechi ya ligi dhidi ya Al Ahly Benghazi, Al Ahly Tripoli kikosi chao kilichoanza siku hiyo ilikuwa mwezi wa pili, ilisha 1-1. Walianza na wachezaji ambao kwa ujumla umri wao ulikuwa ni around, tuseme wastani wa umri kila mchezaji miaka 30 na miezi 6. Kwa sababu kwenye kikosi chao wachezaji 7 walioanza umri wao ni miaka 30 kwenda juu. Si umenielewa vizuri? Kuna mmoja ni miaka 28 anaitwa Muaid. Alafu kuna mwingine Muaid mwingine ana miaka 24. Alafu miaka 23 ndo kitoto kidogo kuliko wote katika timu. Waliobakia miaka 30 plus, akiwemo golikipa wao Mohamed Nosh Nosh, umri miaka 36. Huyu ndo yule aliyotunguliwa mabao mawili katika mechi dhidi ya Biashara. Ndo kapteni yupo, yeye ana miaka 36. Striker wao ndo ambaye alifunga mabao mengi katika ligi kuu. Nimekwambia alifunga mabao 27. Yeye huyu anaitwa Ahmed Krawal. Yeye kafunga mabao 12. Umri wake miaka 35. Miongoni mwa viungo wao kuna kiungo anaitwa Morad El Hedhli ana miaka 33. Mwingine anaitwa Mohamed El Munir, yeye ana miaka 32. Sasa unaweza ukaona 30 30 30 wanakwenda kucheza dhidi ya Simba. Kama kikosi chao kile walichocheza dhidi ya Al Ahly Benghazi, wachezaji wake kwa kiasi kikubwa wataunda kikosi kitakachocheza dhidi ya Simba mnyama ya mwalimu Fadlu Davids. Kwenye eneo la umri, Simba wanaweza kutumia kama advantage kwa kuhakikisha wanapiga mipira mirefu kukimbizana. Kwa sababu gani? Simba wao kikosi chao msimu huu kina bahati ya kuwa na wachezaji ambao kwa wastani wako around miaka 25. Mfano katika mechi ya fainali ya Ngao ya Jamii walicheza dhidi ya Yanga. Kikosi cha kwao kilichoanza, nazungumzia kikosi kilichoanza. Golikipa Musa Kamara, umri miaka 25. Namba 2 alicheza nani? Shomari Kapombe. Shomari Kapombe kaka mkubwa ana miaka 33. Lakini beki tatu nahodha Mohamed Hussein Tshabalala 28. Katikati Shemalon Fondo 25. Shamu Karabu ndo walioanza siku ile. Shamu Karahu yeye ana miaka 25. Katika mfumo wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Wale wawili wa katikati alianza nani? Deborah Fernandez Mavambo, yeye ana miaka 24. Alianza na nani? Na Mzamiru Yassin ana miaka 28. Viungo watatu wa ushambuliaji Jasha Ahua ana miaka 22. Alianza pia Edwin Charles Balua ana miaka 21. Joshua Budo Mutale miaka 22. Striker kinara alianza Steven Desse Mukwala ana miaka 25. Sasa ukijumlisha miaka yote ya kikosi kilichoanza cha Simba utagundua ni jumla miaka ni 278. Ukigawanya kwa wachezaji 11 wastani ni miaka 25 na miezi mitatu. Sasa ikitokea Al Ahly Benghazi wakachezesha wachezaji wengi waliocheza, Al Ahly Tripoli wakapanga wachezaji wengi waliocheza dhidi ya Al Ahly Benghazi, maana yake unaona hapo kwa umri Simba watakuwa na advantage. Lakini tukiondoa hizo ambazo tunaita small small details, vitaarifa vidogo vidogo vilivyojificha, Simba style yao uchezaji hiyo 4-2-3-1 wakiwa na golikipa, lakini wakati mwingine wakicheza 4-3-3 ananyumbulika. Maana yake na kwa namna hii kinachoonekana, kwa mfano amecheza dhidi ya Al Hilal Omdurman, wana faida zaidi ya kuweza kupata chochote na kusonga mbele kwa hatua ya makundi, kwa sababu unajua kwenye hatua hizi kinachotakiwa ni kusonga mbele. Ushinde 10, ushinde 1-0, mtoe sare ambayo itakunufaisha kwa bao la ugenini, unasonga mbele. Tunakumbuka Simba kwenye ligi ya mabingwa alifuzu hatua ya makundi dhidi ya Power Dynamos. Zambia 2-2, nyumbani 1-1, wakasonga mbele. Kwa kanuni za shirikisho la soka barani Afrika CAF, kuna bao la ugenini, inachotakiwa ni kufuzu. Simba dhidi ya Al Ahly Tripoli, kwa jinsi historia yake, kwa jinsi mwenendo wake, performance yake, yani ufanisi wake, Simba Yes, Simba ndio yenye manufaa zaidi kwenye makaratasi, naamini wanaweza kusonga mbele.
Kila kitu kimebakia ndani ya mikono ya Simba.
Cha msingi tu wajipange mapema, wajaribu kuwasoma zaidi, kujua udhaifu wa mchezaji mmoja mmoja, na kwenye jukwaa la Mbwaduke Stats Spoti Next Level Sisi kama wazalendo tutajitahidi kuelezea mchezaji mmoja mmoja ambao likely kuna uwezekano mkubwa wakawa wanapata nafasi ya kuanza katika mechi hiyo, ili tuelezee ubora wao lakini na udhaifu wao, namna gani Simba wanaweza kunufaika kwa makosa, kwa udhaifu na uimara wa mchezaji mmoja mmoja kupata matokeo chanya. Lakini mwisho wa siku naamini Simba hawawezi kukwazika kwa Al Ahly Tripoli, isipokuwa iliyobaki lazima tuheshimu mchezo wa mpira wa miguu.
Maana umemaliza kila kitu.
Dakika 90, dakika 180, kwa maana mechi ya nyumbani na ugenini ndio itakayokuja kuamua. Lakini Simba ni lidude likubwa kulinganisha na Al Ahly Tripoli. Labda washindwe wenyewe na waepukane na kile kitu kujiamini sana. Ndio wakati mwingine unaweza mkajikuta mnajipanga, mnasema tunajipanga kwa hatua ya makundi. Huwezi kufikiria hatua ya makundi kabla ya kuanza kumtoa huyu aliye mbele yako, kwa sababu kwenye makaratasi hata Azam hatukutarajia tena kutolewa na APR, lakini kilichotokea kilikuwa ni kitu kizito kwetu sisi wa Tanzania.
Mzee wa data kamaliza kwamba Simba ni lidude likubwa likija swala la michuano ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho. Wamedhihirisha hivyo ndani ya misimu kadhaa, wamekuwa wakifuzu katika hatua ya makundi na hata kufuzu hatua ya robo fainali. Msimu huu tuone wataishia wapi, ama tuone nini Simba ambacho wataenda kukionyesha kikubwa. Wanaanza na Al Ahly Tripoli kutokea pale nchini Libya. Ni mchezo wao wa kutafuta tiketi ya kufuzu hatua ya makundi. Mimi ni Binti Po Imelda Po, kama Ramadhani Mbwaduke alivyomaliza kusema kwamba tutakuwa tunatoa taarifa ndogo ndogo ama tutakuwa tunatoa uchambuzi na kutoa data kamili kuhusiana na wapinzani wanaokutana, hata mchezaji mmoja mmoja. Baki nasi Mbwaduke Stats Sport Next Level. Mimi ni Binti Po Imelda Po, lakini napewa nguvu kubwa sana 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 ya kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo na chuo cha ualimu UKA. Ni chuo ambacho kinatoa elimu kwa shule za awali pamoja na shule za msingi. Kama unatamani kuwa mwalimu bora, sio tu kwamba unakuwa bora mwalimu, unakuwa mwalimu bora, basi chuo cha UKA kiko kwa ajili yako. Nambari za simu hizo hapo, wapigie simu ambazo unaziona kwenye skrini yako, wafate, chukua fomu yako, nenda kasomee pale chuo cha walimu UKA, hutokosa kazi. Mimi ni Binti Po Imelda Po, endelea kusalia ndani ya Mbwaduke Stats.